Hivi karibuni Idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatikani ilikutana na kufanya mahojiano maalumu na katekista Angelo Ntalama wa parokia ya Kaaro, Jimbo Katoliki la Kayanga nchini Tanzania. Katika mahojiano hayo alitushirikisha juu ya utume wake na ambapo mwaka kesho anatimiza miaka 50 tangu aanze kufundisha dini, na vilevile kutoa ushuhuda wa katekista wa kwanza katika maeneo hayo aliyetokea Jimbo Katoliki la Bukoba aliyekuwa anaitwa Ibrahimu Kazigu. Katekista Angelo, kumbe basi ulipopata taarifa kuhusiana na utambuzi wa makatekista kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisco, nafikiri uliweza kufurahia sana swala hili.
Oh, asante sister. Hii mimi ni msikilizaji wa Vatikani kila saa moja. Huwa sibanduki kwenye kusikiliza Radio Vatikani kila tukio na mpaka sasa kwenye ziara hii ya Baba Mtakatifu wakati yuko Canada, najisikia vizuri sana na huwa namuombea katika safari zake, na mwenyewe huwa anapenda sana kuomba sala kwa waumini wake. Anasema mniombee, na afya yake na uzee wake na fikira zake, unaona kwamba naongozwa na Roho Mtakatifu, na tena ni mpenzi sana wa Mama Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu. Basi ninaposikia hasa sana sana linalonifurahisha, anapenda sana kuwagusia makatekista na kuwaombea na kutupa moyo. Huwa na mimi huwa nafarijika sana kuona kumbe Baba Mtakatifu ambaye ndiye harifa wa Kristo yuko nyuma yetu, anatuombea na anatuliwaza yeye kama Kristo mwenyewe.
Katekista Angelo, kama kuna lolote lile ambalo unataka kuwaelezea au linalokugusa moyoni ambalo unataka wasikilizaji wetu wa Vatican News au hata wasomaji, na sasa tunapozungumzia maoni kuhusiana na vijana au kwa upande wa wazee, wewe umesema kwamba kuhusiana na Baba Mtakatifu Francisco anavyowatambua makatekista na unavyofurahia, lakini si hao tu peke yake, lakini anagusia hata vijana na zaidi wazee. Unakumbuka kwamba kulikuwa na mwaka ambao yeye aliweza kuweka hata sikukuu ya wazee ambayo imefanyika wiki ya mwisho ya mwezi huu.
Asante sister. Kweli hili linanipa faraja alipokuwa anasema juu ya wazee kwamba wazee ni hazina. Kwa kweli ninafurahisha sana. Alisema mambo mengi siwezi kuyarudia sana. Yalikuwa mengi ya faraja kwa wazee. Vile vile kuhusu vijana, ndiyo maana mimi sana sana huwa najikita kwenye vijana, kwa sababu vijana ndiyo kanisa la leo na kesho. Vijana bila vijana hatuwezi, kanisa haliwezi likawepo na taifa la Mungu haliwezi likaendelea. Kuhusu vijana, nawaomba sana watu wengi na makatekista wenzangu, kwa kweli swala la vijana na dini shuleni waendelee kujikita, wajitowe zaidi, kwa sababu ndio wito wao. Wao hawakuitwa kwa sababu ya mshahara, na ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo alisema mchungaji mwema ndiye mtu ambaye hadai mshahara. Maana hata kama ni wa mshahara, hata wakimbia kondoo wake akiona wanyama wanawakaribia. Kwa sasa tuna wanyama wengi. Hasa kwa mfano kama pale shuleni Ntare, nilikuta vijana wengi wameishajielekea katika madhehebu mengine. Imekuwa kazi kubwa kuwarudisha kwenye, mpaka sasa wako katika hali ya kujua Ukristo wao, Ukatoliki wao, wameondokana na yale mawazo mengine ya dini hizi zinazoibuka kila leo. Kwa hiyo nawaomba makatekista wenzangu wajikite kwenye kufundisha dini shuleni, kwa sababu kule shuleni ndipo kuna taifa la Mungu ambalo linahitajika kutafutwa na kuimarishwa, ili na wao na sisi tutakapozeeka. Na sasa na sana sana ndipo napata hata na viongozi kama wachungaji, mapadre, watawa wema wanahitaji msaada wetu sisi makatekista, bila kwa sababu makatekista ni wengi, mapadre ni wachache. Kwa mfano kama hapa kwetu katika parokia yetu kuna mapadre wawili, lakini unakuta makatekista zaidi ya 20, na nakuta wingi wetu uwe wingi wa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, tukiwasaidia mapadre wetu. Kwa bahati nzuri na wao wanatupa moyo, lakini tunahitaji sisi kuweka moyo zaidi na bidii zaidi na huruma zaidi kuwahurumia hawa vijana wetu ambao wanashambuliwa na utandawazi. Wanahitaji neno la Mungu, wanahitaji vile vile sala na Na kazi hii ya ukatekista si kazi ya mama. Tufuate mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo, alifanya katika mazingira magumu, lakini kama Mungu alituachia kielelezo kwamba tusali, yeye alijiunganisha na Baba, alikesha wakati katika kazi zake zote. Kwa hiyo na sisi tunahitaji sala na sala, halafu tusikimbilie maslahi kwamba tunahitaji mshahara. Mshahara wetu upo. Namshukuru sana Baba Askofu Almachius Rweyongeza ambaye amesema hakuna katekista kustafu. Kwa kweli amenipa moyo, na ninapokumbuka Joshua bin Sira anasema fanya kazi mpaka kifo chako. Kwa hiyo haya yananipa moyo ninaposikia maneno ya Baba Askofu na nikasikia maneno ya Baba Mtakatifu wanapotupa moyo sisi makatekista, kweli linanipa moyo wa kufanya kazi. Tuna usemi wa kilugha kama watu wa zamani walikuwa wanawinda na mbwa. Sasa mbwa akitangulia kumfukuza mnyama, na wakati huko bwana wake akimpa moyo anasema shika shika shika, basi mbwa anajisikia vizuri na anamkamata mnyama. Na wa viongozi wetu Baba Mtakatifu na askofu wetu Almachius wanapotupa moyo najisikia vizuri, najisikia kuwa na moyo wa kufanya kazi vizuri. Pamoja na uzee wangu, ni kama wananipa nguvu za kufanya kazi ya Bwana, ya kutimiza wito wangu bila kujibakiza.
Kwa kweli umesema mambo mazuri na mambo mazito na mambo mengi tu ya kutoa ushuhuda. Jua kwamba huu ni kweli ni utume na wala sio kazi. Na kama jinsi ambavyo wewe ni shuhuda, karibu miaka 50 unafundisha, ni katekista. Kwa hiyo katika vigango vyetu hivi vya huku vina tunu na hazina. Ni kama jinsi ambavyo Baba Mtakatifu Francisco alivyosema, wazee ni hazina na makatekista wao wa miaka 20, wa miaka 10, wa miaka 15, lakini wale wa miaka 50 tuseme tayari ni hazina. Basi tunakushukuru sana kwa siku ya leo ambapo umeweza kutoa ushuhuda kwa wasikilizaji wetu wa Vatican News au Radio Vatican. Mungu akubariki.
Asante na ubariki Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume, umuongoze katika maisha yake yote.
Amina. Huyo alikuwa ni katekista Angelo Ntalama wa parokia ya Kaaro, Jimbo Katoliki la Kayanga, Tanzania, ambaye ametushirikisha juu ya utume wake kama katekista ambaye alianza karibu miaka 50 iliyopita, ambayo ataadhimisha mwaka kesho. Amegusia historia ya katekista wa kwanza Ibrahimu Kazigu aliyekwenda kutoka jimbo la Bukoba, Tanzania, kufundisha na kuimarisha imani huko Karagwe hadi kifo chake kilichotokana na baiskeli. Vilevile jinsi anavyofundisha dini katika shule za msingi na sekondari, lakini pia hata utume wa kusali rozari hai. Katekista Angelo katika ushuhuda wake hakukosa kumpongeza Baba Mtakatifu Francisco kwa utambuzi wa juhudi za makatekista na pia kuzungumzia wazee na mengine. Shukrani kwake na tunamtakia baraka katika utume wake na Mungu ambariki. Ni Angela Rwezaula, Vatican News.
Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu. Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, akaniweka katika utumishi